Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya wakati mwingine ambao umetupa kusimama kwenye uwepo wako, ukajifunue kama mwalimu na sisi tukawe wanafunzi, ukajifunue kama kiongozi na sisi tukawe wafuasi, na kila kitu ambacho umekikusudia ukiweka wazi ambacho hatukuwahi kukijua, kwa sababu wewe ndio unaijua vilivyoko juu, na unapojua hata asili ya hili neno lilipotokea, nasi ukatupe ufahamu wa kuweza kuelewa kile ambacho unataka kutuwasilishe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba ukiamini, amen. Amen. Unaweza ukaketi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine pia ambayo umetupa, na leo nitakufundisha, andika kichwa, namna ambavyo ardhi inaweza kukupokea ama kukukataa. Andika hiyo title, namna ambavyo ardhi, kwenye mabano unaweza ukaandika nchi, inaweza kukupokea ama kukukataa. Namna ardhi inavyoweza kukupokea ama kukukataa. Na tutapata muda wa kuomba pia. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wasiofahamu, kitabu cha Mwanzo ndio kitabu cha kwanza kabisa kwenye Biblia. Usije ukakitafuta Agano Jipya. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia, huo ndio mstari wa kwanza kabisa, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini Biblia haituonyeshi aliziumbaje mbingu na nchi. Vitu vyote tumeona namna ambavyo vilitokea. Lakini ukisoma Biblia yako kwenye hichi kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hakuna mtu yoyote mwenye majibu ya namna gani mbingu ilivyoweza kuumbwa na nchi ilivyoweza kuumbwa. Kwa hiyo ndo vitu vya kwanza kabisa ambavyo Mungu alianza navyo. Alianza kuumba mbingu, alafu akaja akaumba nchi, ambao nchi tunaizungumzia kama ardhi. Na vitu vyote vilivyofuata vilibidi vikae katikati au juu ya ardhi na chini ya mbingu. Kwa hiyo ardhi na mbingu ndio vinabeba vitu vyote vilivyoumbwa baadaye. Lakini ardhi pia na mbingu ndio vitu pekee vilivyoshuhudia uumbaji mwingine unaofanyika, kwa sababu vyenyewe ndio vilikuwa vya kwanza. Nisomee mstari wa pili.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, Tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Biblia inasema pamoja na kwamba nchi au ardhi ilikuwa imeshaumbwa, lakini kulikuwa kuna ukiwa, tena utupu. Kuna kitu kilikuwa kinahitajika kifanyike. Na kwa sababu Mungu alikuwa anataka aanze kutengeneza vitu, Roho wa Mungu akashuka juu ya maji. Na ukisoma kuanzia mstari wa 4 kushuka chini, baada tu ya Roho wa Mungu kushuka, Mungu akaanza kutamka. Anasema na iwe, na iwe, na iwe. Na kila alichokuwa anakitamka, Roho Mtakatifu akawa anakifanya kitokee juu ya ile ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ardhi ilijua kanuni ya kiroho kwamba chochote kitakachotokea juu yake ni lazima kuwe kuna neno na lazima kuwe kuna roho. Kwa kuanzia hiyo mistari ya kwanza, ardhi ikafahamu kwamba chochote kinachoruhusiwa kukaa juu yake lazima kiwe kina vitu viwili. Namba moja, lazima kuwe kuna tamko, lazima kuwe kuna neno. Lakini namba mbili, lazima kuwe kuna roho. Sasa either ni roho wa Mungu ama ni roho isiyo ya Mungu, lakini ni lazima kuwe kuna neno na ni lazima kuwe na roho. Bwana Yesu asifiwe. Na principle yoyote inayokuwepo katika ulimwengu wa roho ni kanuni inayowekwa katika ulimwengu wa roho. Na kanuni yoyote, yeyote anayeitumia hiyo kanuni lazima inatokea. Awe ni wa upande wa Mungu, awe ni upande wa adui. Kanuni ya kutoa sadaka unabarikiwa. It's a principle. Inatumika upande wa shetani, inatumika upande wa nini? Wa Mungu. Ili mchawi aweze kuexcel, aweze kufika mbali, inambidi atoe sana sadaka. Atatoa hadi mtoto wake, atatoa ndugu zake. Kwa sababu it's a principle, kwa sababu ni kanuni. Sasa hii ilikuwa ni kanuni ambayo imewekwa ili chochote kiweze kufanyika juu ya ardhi na kikafanikiwa, lazima kuwe kuna roho, lazima kuwe kuna neno. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna siku niliwafundisha hapa, nikawafundisha nikasema, mchawi yoyote anapoenda kufanya chochote sehemu yoyote, ukikuta kuna mayai sijui yamechorwa Kurani, ukakuta kuna hirizi, yote hayo ni manjonjo. Uchawi wenyewe ni kile alichokitamka wakati anafanya hivyo vitu. Anaweza akamwaga maji, anaweza akamwaga damu hapo, anaweza akaweka Kurani, anaweza akaweka maneno mengi mengi, akaweka mayai, akaweka hirizi, alafu akasema mtu wa kwanza kupita atabeba mikosi yote ya mtu aliyeoga hapo. Ile ardhi haiko konsani na yale mayai, ile ardhi itashikilia yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akipita, ardhi itarespond, kwa sababu wakati anasema kulikuwa kuna roho ambao ni nguvu za giza, lakini pia kuna tamko ambalo limetolewa kwenye ile ardhi. Mtu ambaye ni matured kiroho, Mkristo, akija kwenye eneo kama hilo akakuta kuna vitu vimefanyika, Mkristo mwenye uelewa mkubwa, kitu cha kwanza atakachokifanya atadili na kutengua yale maneno. Akitengua yale maneno, hata akanyage yale mayai, mayai hayana nguvu. Changamoto ya kutokuelewa, watu wanadili na vitu, wanaacha kujua principle inasema nini katika ulimwengu wa roho.
Kwa unaweza kukuta mtu akaja na fagio akayafagia, akasema ya mambo siyataki kabisa, akafagia akaenda. Katika ulimwengu wa mwili yale mayai na hirizi vimeondoka, lakini lile neno linasubiria, ni mtego ambao unasubiria kunasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote kilichoko juu ya ardhi asili yake ni neno. Na ubaya mwingine, usipojifunza uzuri vizuri principle za ardhi, ni ngumu sana kuweza kufanikiwa, kwa sababu moja: chochote tunachokifanya kinafanyika juu ya ardhi. Kuna wakati nilikuwa nalima, kwa nikaenda sehemu ambayo wanakodisha mashamba. Niliambiwa hilo eneo linazalisha sana, kwa mashamba ilikuwa ni gharama kubwa sana kukodi. Lakini nikashangaa kwa huyo mtu ambaye nilienda, nikakuta mashamba kukodi ni rahisi kweli kweli. Wasema hilo eneo kupata eka moja unakodi kwa 700,000, sababu ardhi ni nzuri. Lakini nikaenda kwa huyo jamaa akaniambia hapa nitakupa kwa 200,000. Si unaona unashtuka eh? 700,000 mpaka 200,000. Nikasema hapa Bwana amenionekania. Kumbe Bwana, lile eneo lina historia. Hakuna mtu atakayelima na kuvuna. Hamna. Yaani vitu vitaanza, utawekeza, alafu itafika katikati vyote vinapotea. Na nilikuwa sijui kwa sababu sikupata habari. Wanaokuuzia hawawezi kukwambia, utaacha kutoa hela. Kwa ukiangalia unasema Bwana amenitokea. Basi kwa sababu nilikuwa na uelewa, nilikuwa kipindi hicho bado niko chuo, nikachukua ule udongo nikarudi nao Dar es Salaam kabla sijafanya chochote. Then nilipochukua ule udongo nikaanza kutamkia maneno, nikaanza kuzungumza na ile ardhi, nikabatilisha kila kitu kilichofanyika juu ya ile ardhi. Alafu ilipofika kipindi cha kwenda kupanda, nikaenda nikatupia ule udongo niliosema nao kwenye ile ardhi. Then nikalima. Nilichukua kama eka 2. Huyo mzee alikuwa kama na eka 10. Eka 8 zote hazijachukuliwa na watu, pamoja na kwamba ni 200,000. Manake watu wana taarifa, mimi niliyetoka Dar es Salaam ndo sina taarifa. Mbumbumbu. Sikujua historia pale. Lakini watu wanaojua ile historia hawachukui. Kwa nikalima eka 2. Na nje ya lile eneo, mipaka nje ya ile mipaka ya yule mzee, kwingine kote watu wanalima na kumestawi vibaya mno, lakini pale hamna anayegusa. Then nikalima, kamwacha mtu akasimamia, vikaenda vizuri, vikaenda vizuri. Ikafika kipindi cha kuvuna, tukaenda tukavuna. Nilipokuwa navuna, jirani wa nje ya yule mipaka akaja akaniuliza, akaniambia, umepatengenezaje tengenezaje? Kama unaweza kunipeleka kwa huyo mtu akanitengenezea na mimi hizi eka 8, nitapata faida sana. Nikamuuliza kutengeneza kwa maana gani? Akanipa historia ya lile eneo. Na nilivyomaliza tu kuvuna, yule mzee akanipa ofa ya eka zingine 2. Kwa hiyo navuna, nataka kulima mara pili, nilikuwa nimelipia eka 2, nikapewa nikalima eka 4. Kumbe mzee akilini mwake akajua huyu jamaa ananisafishia eneo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baadaye nakuja kuongea na owner, anakuja kunielezea kwa habari ya ile ardhi. Aligombana na ndugu yake, Na alivyogombana na ndugu yake, ndugu yake akachukua sehemu ya ule udongo, alafu akakasi, akatoa laana juu ya ile ardhi. Akasema kila ndani ya mipaka mwa hili shamba yatazalika mapoozo. Only one word. Alafu akamwachia hilo shamba. Ukiliangalia shamba kama shamba halina kitu, ila ile ardhi ina neno juu yake. Na kwa sababu ya hilo neno katika ulimwengu wa roho haliruhusu chochote kifanikiwe juu ya lile shamba. Sasa pata picha, ndo umelipwa kiinua mgongo chako, alafu unakimbilia sehemu unaweka hela yote hiyo ya biashara, na haujui principle kama hii, kuna uwezekano mkubwa kabisa hela yote ikapotea, kwa sababu ile ardhi itakukataa. Siku moja niko Clouds TV tunazungumza, nilikuwa nafundisha vitu vya laana laana. Tumetoka offline, sasa akaniambia sasa kuna mshikaji wangu amefungua bonge la kaosh. Yaani sehemu iko very busy. Yaani anaitaga apostle, apostle. Yaani sisi washikaji ili asife njaa ndo tunaenda kuosha magari yetu. Yaani sisi ndo tunampelekea, lakini hakuna watu wanaosha magari pale, hakuna hicho kitu. Ushaona sehemu mtu anafungua duka alafu unaenda kununua kwa kumuonea huruma. Hata we mwenyewe hujioni huo msukumo. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo inaonyesha kabisa kwamba kuna principle katika ulimwengu wa roho, na hiyo ardhi inajua namna gani inatakiwa kumpokea mtu na inajua namna gani inatakiwa kumkataa mtu. Ni mtu mwenyewe ajue namna ya kufanya vitu juu ya hiyo ardhi. Unaweza ukaingia sehemu ukanunua kiwanja, hakiruhusu kujenga, wenzako wote watajenga, na kila unapofikiria kusave hela kwa ajili ya kujenga ndio matatizo yanatokea. Ukiacha lile wazo la kujenga, hela inakaa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikufundishe vizuri sana. Amen. Tutaelewa. Na wengine huko Dodoma ndio tumekuja, sio tumeingia kwenye nyumba hata hatujajua cha kufanyia kazi, tumepanga tu majumba hayo. Tumeingia. Wengine tumeanza kuwekeza kwenye biashara. Haya ni mambo muhimu sana ya kuzingatia. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Biblia yako kitabu cha Ezekiel mlango wa 22. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo ardhi inaweza kuleta matukio katika ulimwengu wa mwili wa kawaida. Kitabu cha Ezekiel mlango wa 22 mstari wa 24 na 25.
Mstari wa 24 na 25, Ezekiel 22. Mwanadamu, uiambie nchi, wewe u nchi isiyosafika, wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba angurumaye akirarua mawindo. Wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani. Wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome mstari vizuri kabisa. Ona Biblia inavyosema, nasema mwanadamu, na ni prophecy hiyo. Mungu alikuwa anazungumza na nabii wake. Anamwambia mwanadamu, uiambie nchi. Kuna vitu vilikuwa vinatendeka juu ya ile nchi, Mungu alikuwa havipendi. Lakini Mungu anamwambia mtumishi wake, sikiliza, sitaki uzungumze na watu. Kuna manabii juu ya hiyo ardhi wanafanya vitu vya ajabu sana, ila mimi Mungu sitaki uzungumze nao wao, nataka uzungumze na nchi, akimaanisha ardhi. Huyu ni Mungu, hawezi kumwambia mtu azungumze na ardhi kama hiyo ardhi haisikii, si ndio? Anazungumza, anamwambia mwanadamu, uiambie nchi. Kuna maneno ninayotaka uiambie nchi. Kuna vitu nyie mnaona haviendi sawa juu ya nchi, na mnaweza mkawa mnapambana na hivyo vitu, lakini Ili muweze kufanikiwa, msipambane na vitu. Wewe badilika. Wakati watu wote wanadili na yale matokeo, wewe anza kuzungumza na chanzo cha hilo tatizo. Na chanzo cha hilo tatizo ni nchi. Ukizungumza na nchi, nchi ikakusikia, vitu vyote juu ya nchi vinabadilika. Ardhi ina masikio na inasikia, na chochote kinachorisikia kina respond. Ona anachosema, anasema wewe u nchi isiyosafika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu, fitina ya manabii wako imo ndani yake, kama simba aungurumaye akirarua mawindo. Wamekula roho za watu. Anazungumzia manabii hao. Wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani. Wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Anasema sikiliza, zungumza na hiyo nchi, kwa sababu juu ya hiyo nchi kuna manabii wako, na hawa manabii wamefanya vitu vya ajabu sana, na mpaka imefika sehemu wamesababisha vifo vya wanaume wengi na idadi ya wajane imeongezeka. Ila sitaki uzungumze na manabii, nataka ukazungumze nchi iliyobeba manabii. Anamwambia sikiliza, usije ukafanya kosa, usije ukawaongelea, achana nao, kwa sababu hata wao wanachokifanya sio kwamba wanapenda, ila kuna shida iko kwenye ile nchi walioikalia. Anasema nenda ukazungumze nao, nenda kazungumze na nchi. Na kwa nini anamwambia nenda kazungumze na nchi? Kumbuka nimekufundisha kwenye Genesis 1 mwanzo kule, nchi ilikuwa inasikia Mungu anavyosema na iliona namna vitu ambavyo vinaruhusiwa kukaa juu yake. Kwa hiyo nchi inajua ikisikia tamko na roho akiwepo, hicho kitu lazima kitokee. Ndio maana kuna eneo, mkoa, wilaya au mtaa unaweza kwa kukataa, ukafanya kila uwezavyo, hiyo biashara kwenye hiyo eneo ikagoma, ukahama kutoka hilo eneo ukaenda sehemu nyingine ukafanikiwa. Mwaka jana kuna mama mmoja alikuwa ananisikiliza mafundisho yangu through YouTube. Alikuwa anaishi Marekani. Alikuwa na watoto watatu. Sasa bahati mbaya sana watoto wake wote watatu walikuwa wanaishi Marekani, lakini ilifika sehemu hali zao zilikuwa mbaya sana. Baada ya kumaliza chuo, wa kwanza kamaliza chuo akachanganyikiwa, akamrudisha Tanzania. Amekaa Tanzania, hali ikawa mbaya, akampeleka Mirembe. Wa pili kamaliza chuo akachanganyikiwa, wakamrudisha Tanzania. Yule mama akaogopa. Mtoto wake wa tatu alipoanza chuo akamrudisha Tanzania. Akajua labda kuna shida, labda mazingira, pressure za kule zinasema watoto wanachanganyikiwa. Kwa akamrudisha, akasoma UD, University of Dar es Salaam. Kasoma mwaka wa kwanza, akasoma mwaka wa pili, akamaliza mwaka wa tatu akiwa amefaulu vizuri sana sana. Siku ya kwenda kugraduate akajifungia mlango ndani, hataki kutoka. Wamembembeleza paka wakabomoa mlango, hataki kwenda kugraduate. Wamemshawishi wakagundua ni kama kidogo kichwani kumechenga. Huyo mama alikuwa connected na mtumishi mmoja wa kanisa moja, kwa akampeleka akamwombea, akarudi akawa normal, kwa akaenda akagraduate. Alivyo graduate yule mama akarudi Tanzania. Aliporudi Tanzania akaanza kunitafuta, tukafanikiwa tukaonana. Akanieleza scenario, akaniambia nina watoto wawili, na hao watoto wawili ni kama Wanakaa Mirembe miezi mitatu, wakija nyumbani wanakaa mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu, wanarudi kule. Wakikaa tu wanachanganyikiwa. Lakini wote tatizo la kuchanganyikiwa linaanza pindi wanapo graduate. Nikamuuliza maswali mengi mama, kwamba umewahi kuwapeleka labda kwa waganga? Akaniambia hapana, nimeokoka toka zamani. Akaniambia ambaye ana afadhali ni huyo mwanangu ambaye naye amegraduate mwaka huu, lakini ukimwangalia ni mzito, yani ni kama anaelekea kuchizika, yuko kwenye process. Anaweza kakaa hivi mkaa mnaongea na waangalia, asemi kitu mpaka mnamaliza. Na kama mama mlete, kamleta. Nikaanza kuomba naye ofisini. Nimeanza kuomba, tumeenda, nimepita kila engo ambao naifahamu. Nothing is happening. Nothing is happening. Wakati nazidi kuomba, ghafla nikaona vision. Nikaona maono, nikaona mpapai. Alafu ni mpapai ile wanaoitaga mipapai dume, unatoka tu maua afu yanadondoka. Nikaona mpapai alafu nikaona umetoa maua afu maua yanadondoka, afu vision kabisa pia. Nikanajiuliza tatizo la akili la huyu na mpapai vinahusiana vipi? Ningeona hata majani ya bangi ningejua labda uhusiano wa hilo na hichi nilichokiona kinaendana vipi. Lakini nikasema kwa sababu bado Roho Mtakatifu hajanipa maana, nikagonga kwenye hiyo, nikasema kila eneo ambapo kuna majani ya mipapai yamehusika. Ghafla yule dada akaamka. Kaamka, nguvu za giza zikapanda. For the first time tumeomba karibu 1 hour and a half. Yakapanda nguvu za giza, nikasema ehe, kumekucha sasa, ndo tunaanza. Nikauliza nini ambacho kimetokea? Akasema sikiliza mtumishi, huwezi kuingilia haya mambo, huyajui. Hata wakati yanatokea hukuwepo. Na haya mambo yameanza zamani. Nikamwambia he, ni nini? Mama kakaa pembeni. Akaniambia yule mtoto wake wa kwanza akiwa mdogo, mdada wa kazi ambaye ni wa kwetu sisi, alikuwa na uhusiano na kijana wa kazi wa hilo eneo. Kwa hiyo akamwacha mtoto akawa amekaa kwenye servant quarter na kijana wa kazi. Alafu mama, wakati anazungumza upepo, mama yuko pale. Alafu mama akaja akawaona. Na mama alivyowaona, mama akampiga sana yule dada kwa sababu alimwacha mtoto mdogo ndani peke yake. Akampiga kwa hasira, akampiga, akampiga, akampiga sana. Alafu akampa mabegi, hakumpa na mshahara wake, akamwambia ondoka. Kwa hiyo dada akaondoka. Kumbe huyo mama anakaa na dada wa kazi, lakini huyo dada wa kazi ni mshirikina. Kwa hiyo dada kwa hasira akarudi kwao. Baba yake ni mganga wa kienyeji. Nikamwambia hey, kawaje? Akasema alipofika kule, wakati anaondoka pale nyumbani alichota mchanga. Akaondoka na mchanga. Alipofika kule, baba yake akamwambia tutakachokifanya ni hichi. Akamwambia unajua majina ya watoto wake? Akamwambia ndio nayajua. Akamwambia nitajie majina ya watoto, akaandika kwenye karatasi. Walipoandika kwenye karatasi, akamwambia chuma majani ya mpapai dume. Akachuma majani ya mpapai dume, akachuma na yale maua. Akamwambia leta kwenye mchanga, wakachanganya kwenye ule mchanga. Alafu akatamka. Wakasema kama ambavyo mpapai huwa unafanya, unafika mpaka kipindi cha kutoa maua, lakini hauzai mapapai. Majina yote matatu ndivyo yatakavyokuwa kwenye maisha yao yote. Alafu akachanganya. Alafu yule baba akamwambia unatakiwa kurudisha huu mchanga. Kafukuzwa, kumbuka, kwa yule mama. Kwa hiyo imepita miezi miwili, miezi mitatu, yule dada siku moja wamekaa nyumbani akagonga hodi. Alipogonga hodi, yule mama akashangaa kwa namna ambavyo walikuwa wameachana. Sio rahisi mtu akarudi. Akasema nimerudi mama, na sio kwamba nataka tu nikae, lakini nataka niombe msamaha kwa kitendo kibaya ambacho nilifanya kwa mtoto.
Na nataka tu nisikie umenisamehe. Ukinisamehe mimi naondoka naendelea na maisha yangu. Mama akasema haina shida, mimi alishaisha, nimekusamehe. Kumbe kadondosha mchanga akaondoka. Tukio limetokea watoto wakiwa wadogo watatu. Hawa watoto wameendelea na maisha yao, wamesoma. Kumbuka mpapai hauathiriki ukiwa chini. Kwa wameenda kila wakimaliza chuo, ambapo baada ya kumaliza chuo si ndo matunda yanatakiwa kuonekana, ile kasi inaingia kazini. Kwa mtoto wa kwanza kapigwa, mtoto wa pili kapigwa, mtoto wa tatu ndo anaelekea huko huko kwenye kupigwa. Sio rahisi kabisa kwa namna yoyote, kama sio kwa neema ya Mungu, kuweza kugundua chanzo kilikuwa ni nini. Mama ni mtu ambaye ameokoka kanisa la kiroho, kamati ya maombi, na naamini ananena na kwa lugha. Lakini kulikuwa kuna principle, kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa hawajakielewa bado, na yule dada alicheza vizuri na hiyo principle. Sasa imagine unafika sehemu kwenye level hiyo, maisha yanakuwa namna hiyo, haujui ni nini ambacho kimetokea. Unafika sehemu na shetani anapenda, unaanza kusema kwamba Mungu yamkini mimi hanipendi. Na shetani ndio anakotusukumiaga, anakukompea na watoto wa wengine ambao walisoma shule za kawaida hizi wanaziita kayumba, na wako kazini. Wewe umesomesha Marekani na watoto wako Mirembe. Wenyewe hawajaokoka, wewe umeokoka. Wewe ndio uliokuwa unawaambia kwamba kwa Mungu kuna ulinzi, lakini watoto wako wameishia kwenye kuchanganyikiwa. Na ndio maana Biblia inasema tunaangamia kwa kukosa nini? Na ndio maana kwenye hii nchi lazima tumsihi Mungu atupe walimu wenye maarifa makubwa katika ulimwengu wa roho. We really need this. Kwa sababu la sivyo linawezekanika kabisa kanisa likapitia kwenye changamoto kubwa sana, tukadhani labda Mungu hayuko pamoja na sisi. Tatizo limetokea utotoni. Na unajua, nikamuuliza, hey, ulivyoenda kwa yule mtumishi? Akasema nimemuombea kabisa, mtumishi alimwombea, na kwa maombi ya mtumishi akaweza kugraduate. Akaenda kwenye graduation akavaa kabisa na lile likoti. Lakini kwa sababu haikuwa traced tatizo, bado lilikuwepo kule ndani. Imagine kama wangejua kabla wale watoto hawajagraduate, manake hizo changamoto zisingetokea kwenye maisha yao. Ndio maana wakati mwingine unapohudhuria maombi kama haya, unaweza tukawa tunapita kwenye kipengele kama hicho, alafu unaona hujihusiki, kumbe unahusika na hujijui. Unashangaa wakati wa maombi umepiga tu mweleka sha, kumbe kaarithi yako kamesafishwa, hujui. Unaamka mzima unaenda, kumbe Mungu kakunusuru kwenye maisha yako, ufahamu. Ndio maana hakuna sehemu ya kukimbilia kama kwa Mungu. Kwa sababu Mungu anapokuwa anafanya kazi, vitu vingi anafanya na hatufahamu, lakini Mungu anakuwa ametusaidia. Ndio maana mtu aliyeokoka atakayejua principle atakuwa anajua kuzungumza hata na ardhi ya kazini kwake. Unazungumza na ardhi ya kazini kwako. Sio kama unasema, siku moja nilitoka kufundisha shule moja ya Biafra. Nafikiri nimemaliza kipindi hicho form 6. Kuna mwaka mzima tulikuwa tunasubiri kwenda chuo. Kwa nilikuwa napita mashule mengi Dar es Salaam. Kwa nikapita shule moja iko Kinondoni inaitwa Biafra. Ni kama ya Kiislamu. Na kipindi cha dini nilikuwa nacho saa 6 kamili mpaka saa 6:30. Nimefundisha, nataka nianze kuomba. Mwalimu akasema, huwezi kuomba, muda umeisha. Na nimefundisha kweli kweli, nilipanga, nimefunga niombe. Nikasema sawa, huwezi kubishana na mwalimu. Ila wakati natoka pale mlangoni, nikazungumza na ile ardhi, nikasema yoyote leo hatapita juu yako ardhi akiwa na nguvu za giza. Na wakati nasema hamna aliyesikia. Alafu nikaondoka nikaenda kituoni. Niko kwenye kituo cha daladala, kuta wanafunzi wananikimbilia wawili. Mtumishi anatakiwa kurudi nini? Ananiambia Watu hawaingii darasani wala hawatoki, walioko ndani wanaogopa, kwa sababu kila mmoja akipita anaona mwenzake kaanguka hapa. Kwa hiyo wanafunzi wako ndani hawataki kutoka, na kuna wanafunzi wako nje hawataki kufanyaje? Alileta hilo tatizo ni mtumishi. Kwa hiyo nikaambiwa nifuatwe na mwalimu mkuu. Kwa nikarudi pale, angalia, nakuta mwalimu mwenyewe yuko nje, wanafunzi wako ndani wanasubiri, yani nifanye chochote ninachofanya ili waweze kutoka na kufanyaje na kuingia. Principle. Ndugu yangu akasema hili mtumishi lina upako sana, hakuna kitu. Nikatamka pale, wanafunzi wakatoka, mwalimu mkuu akaniita, akaniambia sikuwahi kujua wanafunzi wangu wana nguvu za giza kiasi. Nikamwambia, akaniambia sasa tulikuwa tuna mitihani tunasogeza mbele, tunaomba tukupe semina ya wiki nzima. Nikamwambia ubarikiwe mtumishi. Kwa nikaa na semina ya wiki nzima shuleni. Sasa hiyo hiyo ni ardhi, kasema mtumishi wa Mungu, lakini ni hiyo hiyo ardhi wanatamka wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee mbele kidogo. Amen. Unanielewa eh? Kumbukumbu la Torati mlango wa 32 mstari wa kwanza.
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa kwanza. Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu. Anasema sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mungu ananiambia na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Unajua wakati napitia mistari nikakumbuka, nikasema hili kumbe jambo lilikuwa la kiroho sana. Wakati Mwalimu Nyerere anaunganisha Tanganyika na Zanzibar, walifanyaje? Mimi nakwambia chini ya hili jua hakuna atakayeweza kuvunja muungano. Kwa sababu watu wanafikiri it's something physical. Yaani katika vitu vyote waishie tu kuchanganya udongo. Wakati udongo unachanganywa, nini kilitamka pale? Wewe unakuja tu unasema Zanzibar hivi, kisiasa siasa uchomoi. It's a spiritual principle. Ndio maana utaona kuna watu wanainuka, wanaongea, inaelekea kama kuna kuwa na nchi kugawanyika, afu ghafla wanapotea. Anazungumza sema, mbingu sikia na nchi sikia. Na ndio maana unaweza ukaenda sehemu ukakuta either ni kijiji. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa naenda sehemu fulani kupeleka msiba. Nikaenda kwenye hicho kijiji, nikagundua kwenye hicho kijiji karibu watoto, kwenye kila familia kuna mtoto kiziwi. Yaani kwenye kila familia kuna mtoto kiziwi. Manake katika ile ardhi ya kile kijiji kuna kitu kimetamkwa kwenye ile ardhi. Na ile ardhi inahakikisha matokeo ya kilichotamkwa kinatokea. Anasema mbingu sikia na ardhi sikia. Mbaya zaidi ni pindi papo tunakuja kwa sasa kwenye zile mila na desturi za kwetu, kule tunakotokea kule. Ndio maana madhabahu zote zinazotengenezwa ziko juu ya ardhi. Na kwenye hizo madhabahu wanachokifanya wanapeleka majina juu ya zile madhabahu. Na wakipeleka majina juu ya zile madhabahu wanatamka maneno juu ya zile madhabahu.
Nilikuwa naongea na mzee mmoja kutoka Moshi, wamegombania mipaka. Unajua Wachaga bwana. Nikiwa naongea hivi, mimi naongelea mke wangu ni Mchaga, kwa namzungumzia upande wa wakwe zangu, zungumzia habari yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi ananisema mimi Mchaga, namzungumzia mke wangu Mchaga. Alikuwa ana shamba. Alipokuwa na shamba, wa pembeni yake akaingia miguu mitatu ndani. Akamwambia atoke, hataki. Akatoka na rungu. Miguu mingapi? Akampiga yule mtu kweli kweli. Yule mtu akazira, akamwambia nakuachia, chukua shamba lako na hili la kwangu nafanyaje? Nakuachia. Mzee akasema mimi sitishiki wala siogopi wala silogeki. Hivi je, kukutana na watu wa namna hii? Hawana uchawi, hawana Mungu. Ukiangalia unaonea huruma sana. Na mimi sitishiki. Wanasemaga hivi, uchawi ukiuamini ndio unafanya kazi. Subutu. Usipouamini haukusumbui kabisa. Kwa akamwambia mimi unitishi, hata kama kijiji kinakuogopa, mimi unitishi chochote. Na kwa kiburi alimwambia na kuachia na hili, na kwenye ile shamba jingine akalima. Akalima kwake, akalima na shamba la lile aliloziriwa. Amemaliza tu kuvuna, akawa anahisi mwilini mwake kuna vitu vinatembea. Hata akisimama anahisi kuna vitu vinatembea. Kwa hiyo anawashwa to the extent kwenye mwili wake mpaka inamlazimu avue nguo. Imemtesa karibu mwaka mzima. Naongea naye ofisini akinitolea shati hivi, amejikuna, ameumia, yani ni michirizi mwili mzima. Kahangaika mwaka mzima. Kapita kwa waganga isivyokuwa kawaida. Hakumbuki kwa habari ya miguu mitatu. Karudi wakasema mababu ametembea isivyokuwa kawaida. Kumbe mwenzake alivyopigwa akaumia, alitengeneza, akatamka maneno kwenye ile ardhi. Ukielewa hizi principle, hata kiwanja ukinunua lazima ukifanyie kazi kabla hujafanya chochote juu yake. Unapofikiria kwa habari ya kujenga, unapoenda sehemu kwa ajili ya biashara, kwa nini? Unaweza ukaenda sehemu unalala, umenunua nyumba kwenye ile ardhi, maneno yaliyotamkwa, alafu wakikuangalia na wewe wanaona hutaki kukaa kwenye ile nyumba, unaondoka, unaacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ardhi yoyote, ili uweze kuishinda, iweze kukupokea, ni lazima uweze kuachia neno positive juu ya ile ardhi. Lazima uweze kuachia neno zuri juu ya lile ardhi. Biblia inasema mmetegwa kwa maneno ya vinywa. Kwenye hii ardhi kuna roho mbili tu zinazo operate. Kuna Roho Mtakatifu na roho za giza. Roho mbili tu. Chochote unachokisema ni either Roho Mtakatifu akichukua akiingize kwenye utekelezaji, au nguvu za giza zichukue ziingize kwenye utekelezaji. Nilihangaikaga na mwanangu mmoja yuko pale Dar es Salaam. Najua akisikiza hii YouTube atacheka sana. Nilikuwa nahangaika naye sana kila siku. Tulikuwa tunamwombea, anatapika sana. Yeye kwenye maombi anatapika sana. Lakini akilala usiku, akienda kitandani saa 2, anaweza kalala saa 11 alfajiri. Kwa hiyo binti hiyo hali ikawa inamchosha, sura yake inakuwa inaonekanika kama amezeeka. Yaani hali ilikuwa inamchosha isivyokuwa kawaida. Ameomba, tumeomba kila aina ya maombi. Ikafika sehemu nikachoka na nikakasirika. Nikamwambia usije kwanza mpaka nikuite.
Kuna wakati mimi huwaga napenda sana kutafuta chanzo. Nikiona kitu imechukua kwa muda mrefu, naanza kutafuta chanzo ni nini. Kwa Roho Mtakatifu akaniambia anapokaa ndo shida. Mmiliki wa huyo nyumba, wa hiyo nyumba kuna hivi, kuna hichi na hichi na hichi alikifanya hapo chini. Na niliposikia sauti nikajiuliza ndani yangu na nikapima kwa level yake yeye anaweza kubatilisha. Na unisikie vizuri, kuna vitu Biblia inasema mtampinga shetani naye atafanyaje? Una level gani ya kumpinga na yeye afanyaje? Nyumba, kuna vitu vya kufikiria tu. Ile nyumba hujajenga, wala sio kwamba umetoa kiasi fulani cha fedha unatakiwa kuinunua. Ni nyumba tu ambayo umepanga. Mtu kaingiza ng'ombe kule chini ya nyumba, ng'ombe zimefukiwa. We mwenyewe maisha yako ya wokovu ni yale yale. Leo umekunywa Tusker, umetubu, unakuja kidogo unasema anakunywa waini kwa ajili ya tumbo. Hata Timotheo alikunywa. Unatafuta tu vesi, alafu unasema nitampinga naye atafanyaje? Mimi nakwambia ukimpinga anakukimbilia. Unajua kuna vita ambazo hutaki kupambana wakati mwingine. Pambana vita yenye uthamani kwako. If umenunua au unataka kununua, it's worth kupambana hiyo vita. Nikamwambia mwanangu, yani issue sio kwenu, issue sio nini, issue nyumba. Nikamwambia cha kufanya, si umebakisha miezi miwili. Ehe, uvumilie kukabwa miezi miwili au uchague uiache miezi miwili ukapange kui. Akabaki. Kuna watu wana imani za kuhamisha sio milima na miamba, lakini hakuna namna kwa levo yake angeweza kupambana. Kila vita zina levo zake, na lazima ujijue levo gani ambao Mungu amekupa ya kuweza kuoperate. Wote tumeokoka, ila tunazidiana neema, na hiyo neema iliyoko juu yako, nguvu za giza ndizo wanazoiona, wanajua. Yaani wakikuangalia hata kama unaomba kwa sauti kubwa, wanajua hii sauti ya Kichina hii. Siku moja kwenye maombezi, dada mmoja akafumuka nguvu za giza, kawapa wasaidizi wangu, kwa sababu mimi naendelea kule kuombea watu. Kwa sehemu wanaoombea ni kuna mlango wa kuingia ofisini kwangu. Kwa nimekaa huko naombea, imeenda karibu 1 hour and a half, ndio nimemaliza kuombea huko watu. Narudi na wakuta wote wanne jasho limewatoka. Yaani mwingine kakaa hivi, mwingine kakaa hivi, alafu dada kakaa namna hiyo. Alafu dada mmoja akamwangalia mmoja akamwambia, afu wewe kaka, wewe ufungaji wewe. Huwezi kunitoa bila kufunga. Yaani anawaeleza tu story pale. Wakisema naachilia damu ya Yesu, anaambia ongeza, umeachilia kidogo. Alafu nami nikapita kama siwaoni vile. Kaingia ofisini, baba sawa baba. Nikamwambia malizeni. Malizianeni, malizeni, nimewafundisha vyote, malizeni. Nikaingia kule ndani nikakaa kama dakika 10, nikaonea huruma nikatoka. Nikamwambia mleteni, akaingia ndani kwangu ofisini, dakika moja binti akatoka. Wakaja wakauliza imekuwaje kuwaje? Nachotaka kuambia neema zinafanyaje? Zinatofautiana. Ndio maana pamoja na kwamba wote tumeokoka, kuna watu wengine Mungu amewapa utumishi. Kuna scenario zitatushinda, tutasogeza kwa watumishi wake, watatusaidia kuweza kuchomoka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna kesi ambayo ukiangalia hiyo kesi unaona hii vita kweli ninaweza kupambana, lakini hii vita ni level nyingine. I need help. Mtu ambaye ni matured ni anajua kwamba wakati huu nikishikilia sana nilichokishikilia kinanikata, ili niweze kushinda ni kuachia, sio kung'ang'ania. Kwa ushindi mwingine uko kwenye kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuwa na nyinyi karibu wiki 4, alafu baada ya wiki ya 4 ule mwezi mwingine atakuwa mwezi mzima wa John Sembatwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunapishana mwezi mzima. Sasa wiki ya mwisho nataka tutafanya kitu kuhusiana na udongo. Bwana Yesu asifiwe. Kama pale unapokaa unachukua udongo unakuja nao siku ya maombezi. Au kama unaweza wa nyumbani kwenu wakutumia tu kwenye basi. Alafu unakuja nao. Alafu nitakuonyesha kitu. Nitakapokuwa nikitamka juu ya ule udongo, kama kuna kitu kinakushikilia kupitia udongo, utaona kina respond hapo hapo. Na sikio tutaomba, sio tumesimama, tutaomba tukiwa tumekaa. Kwa hiyo tutakuwa tunaomba huku tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na siku nitauliza mapepo maswali mengi kwa ajili ya kujifunza pia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na utaelewa namna hivi vitu vinavyo operate. Sasa nguvu ya giza yote iliyopitia kwenye ardhi haiwezi kuwa provoked. Yaani hauwezi ukawa unaombea sijui mizimu, unaombea majini, unafumua sijui kwa maagano ya nini. Zenyewe waga hazifumuki. Waga hazifumuki. Paka umeenda kugusa kwenye ile engo ndio siku zina manifest. Kwa kuna watu wengine yamkini toka tumeanza kuomba hakujawahi ku experience chochote cha upande wa kule kama kinakusumbua. Lakini inawezekana siku wakati tunafanya maombi kwenye hilo eneo, Mungu akakuchomoa kwenye hilo eneo. Lakini hata kama hauna shida kwenye hilo eneo, kwa mafundisho haya yanakusaidia sana sana. Kuna watu wanapitia changamoto, ukimsikiliza tu unajua hii issue iko hapa. Hata kama huwezi kumsaidia, lakini unaweza kumshauri. Ukamwambia kwa kesi ya namna hii ninakushauri jambo hili na hili na hili na hili na hili. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu simama hapo ulipo. Kuna wakati nilifundishaga, nafikiri ni mwaka juzi, fundisha mtumishi John, somo linafanana na hili hili. Akatoka mtu mmoja kutoka Mbeya, akawa ananielezea kwamba alifanikiwa, Mungu alikuwa amemwezesha sana, lakini hela yoyote akiipata, akifanya biashara zozote zinawezekanika, lakini isihusishe kujenga. Yaani chochote anaweza kufanya kikaenda, lakini hiyo hata afanikiwe vipi, lakini akifikiria tu kujenga, hiyo hela lazima ipotee. Akasema alijenga nyumba, amepaua, amefanya kila kitu, baadaye wakaja kumwambia ni open space, na wakamsimamia kweli kweli mpaka wakabomoa. Akagundua kwamba kwenye issue ya nyumba ni shida. Akaja Dar es Salaam, akatafuta hela, akatengeneza frame sehemu ambayo ni very potential, frame 11 kaziweka pamoja. Amemaliza, wakaja kumwambia kwamba lile eneo kuna bomba la mafuta linatakiwa kupita, na mtu aliyemuuzia alikuwa ameshalipwa fidia, kwa hiyo linatakiwa kuondolewa. Sasa unakuja kujiuliza, yani Dar es Salaam yote ni kitu gani kilimfanya kachague pale? Maana ni maspirit. Yanamchagulia location, mawazo na watu wanakushauri open space.
Na wakati unaanza kujenga hauwi aware, hakuna anayekushtua mpaka umemaliza, inaondoka. Kaweka frame juu ya mafuta. Akasema, sasa kama kujenga nashindwa, ngoja ninunue nyumba. Sababu ya mimi kumfahamu ni kwa sababu aliyempeleka kununua hiyo nyumba ni muumini wetu. Kaokoka. Akasikia mtaani kwao anamfahamu huyo mtu anauza nyumba, huyo mbaba, na ana uhakika hiyo nyumba ameijenga huyo baba. Kwa hiyo jamaa akachukua hela, wamefanya tu mauziano, ikafunguliwa kesi. Kumbe mume na mke walikuwa wameachana na hiyo nyumba sio ilikuwa kwenye maridhiano. Nikamwambia, mwanangu, umeona na wewe umetumika kumpeleka baba kwenye nyumba hiyo. Akasema sio mimi baba, atakuwa ni maspiriti ya kwao. Nikamwambia maspiriti ya kwao wamekuchagua wewe. Ninachotaka kufundisha ulimwengu wa roho, they are very sensitive. Sasa ikafika sehemu alisikiliza YouTube mtumishi anavyofundisha, alipomfika akaamua kuja kwa ajili ya kutaka msaada. Sasa wakati mwingine tunajitoa kabla hayo mavitu hayajatokea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunajinasua kabla hivyo vitu havijawatudhuru, ili kama tumo humo ndani tuweze kutoka, na kama hatupo basi neno likawe halisi likatusaidie. Naomba waimbaji hapo mbele, tuenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ile Jumatano ya mwisho afu ile nyingine, whether ni wa nyumbani, wa kijijini, kwa sababu ni muda mrefu unaweza ukaagiza kwa kutumia, si ndio? Na udongo ambao tunazungumzia usije ukaja na kiroba. Usije ukaja na kiroba. Kama mchanga, watu watakuona mchawi. Ofisini unahangaika kuchota mchanga. Ni kitu kidogo kinachosimama kama simbo. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tu. We pray about it. Tunamruhusu Roho Mtakatifu apite hivyo. Alafu tunatamka blessing. Kila kilichokukataa ili kiweze kuaccept. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tuone kama hatutaweza tena kununua viwanja, tuone kama tukijenga hatutaweza kumaliza, tuone hizo biashara kama hazitaweza kufanikiwa tena. Tutaenda kumwomba ipo nguvu, nguvu ya ajabu.
Ipo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Paza sauti yako. Ipo nguvu,
Ipo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu
damuni mwa Yesu.
Yesu.
Ipo nguvu,
Ipo nguvu,
ipo nguvu ya kutengeneza yote
nguvu ya ajabu
damuni.
mwana.
Hey, ipo nguvu, hey, ipo nguvu ya ajabu
Nguvu ya ajabu
damuni mwa Yesu, mwa mwana kondoo Yesu.
Yesu.
Hey, ipo nguvu,
Ipo
ipo nguvu,
nguvu ya
nguvu ya ajabu
Kama macho yako tuombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya haya masomo ambayo umeanza kutufundisha, na leo ukiwa umeweka msingi huu mzito kabisa, tunajua unakusudia yaliyo mema, na kuna sehemu ambayo unatupeleka na kuna sehemu ambayo unataka kutufikisha. Wengine ni kwenye matamko tu yaliyotokea wakati wamegombana na watu, yakatamkwa matamko na yakaleta madhara kwenye maisha yao. Ardhi ikasikia na ikarespond na wakashindwa kusogea kwenye hayo maeneo. Mungu, hujalileta neno lako kwa bahati mbaya, umelileta kwa makusudi kabisa, kwa makusudi kabisa. Wengine wanajua wanapitia changamoto, lakini hawajawahi kujua hiyo changamoto inatoka kwenye engo gani. Roho Mtakatifu ukawe halisi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tutakapoenda kuomba kwa habari ya mkono wako wa kututoa kwenye hayo maeneo yote, ukawe dhahiri na ukaonekanike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jumatano ijayo ninaiweka wakfu kwa ajili ya hili tu Bwana, kudili na hayo matamko yaliyotamkwa juu ya ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine yametamkwa kwenye eneo la uchumi, wengine kwenye mahusiano, wengine kwenye ndoa, wengine kwenye karia. Popote ambapo yametamkwa, mkono wako Bwana ukadhihirike, mkono wako Bwana ukaonekanike, mkono wako Bwana ukawe halisi. Maana Mungu, tunapokutanika mahali hapa tunatamani kukuona ukitufungua, ukitusogeza, ili yale ambayo yalikuwa yanatufanya tudhani kwamba ni wewe, tukajue kwamba sio wewe Mungu. Maana neno lako linasema wewe unatuwazia yaliyo mema, yaliyo mema, yaliyo mema, yaliyo mema, yaliyo mema, na hautuwazii baya lolote. Kwa mabaya yote yanayotokea kwenye maisha yetu ni kwa sababu kuna sehemu adui amepata nafasi na anatupiga bila kujua. Lakini kwa neno lako la ufunuo ambalo umelileta na kumweka adui wazi, tunajua kabisa wakati na mwisho wa kile ambacho umekikusudia Bwana umefika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.